Baada ya kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha kupoza umeme Luguruni, mikoa ya Pwani na Dar es Salaam itaendelea kupata umeme wa uhakika na kuondoa changamoto lukuki ikiwemo umeme kukatika mkoa mzima kupisha matengenezo na ukarabati. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam Juni 26 mwaka 2022 na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO Bwana Omar Issa mara baada ya kufanya ziara ya kikazi katika kituo hicho, ambapo amesisitiza kuwa umeme utakuwa wa uhakika zaidi na hayo ndiyo matokeo ya maboresho wanayoyafanya TANESCO kwa vitendo. Omari amefafanua kuwa kwa kitendo cha kuweka mfumo wa kupokezana kazi katika kituo hicho ni moja ya maboresho makubwa ambayo TANESCO wameyafanya katika kituo hicho. Ripoti kutokea Dar es Salaam, jina langu ni Malongo Mbeho, mwenzangu ni Innocent TZA.
Kazi haikufanyika weekend peke yake. Kuna timu ambayo imekuwa inafanya kazi kwa miezi mingi iliyopita, lakini mimi na mjumbe wa bodi Bwana Gachuma tumetembelea kuona kazi ambazo zinafanyika katika kuboresha. Sasa tulipokuwa Morogoro tulizungumzia ya huko, kwa hiyo leo naona tuzungumzie ya kituo hiki. Hiki kituo kitaleta manufaa makubwa sana katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Nitaacha watendaji waweze kutoa taarifa kamili, lakini pesa nyingi zimetumika, kazi kubwa imefanyika, na kufikia mwisho wa mwezi huu wa 6 mwaka 2022, nina imani wateja wataona tofauti, waone kwa matendo, sio kwa maneno. Tofauti itakayokuja ni kwamba umeme utakuwa ni wa uhakika zaidi na umeme utakuwa ni wa karibu. Viwanda vitanufaika na wateja binafsi nao pia watanufaika. Jambo jingine kubwa ambalo kituo hiki kitafanya ni kwamba kama kuna tatizo upande wa mkoa wa Pwani haitaathiri sehemu za Ubungo. Kama kuna matatizo sehemu za Ubungo haitaathiri upande wa Pwani. Kituo kimejengwa kwa kuweza kupokezana mzigo. Kwa hiyo hilo pia litasaidia, sio kwamba inapokatika Ubungo inakuwa mikoa yote inaathirika. Kwa hiyo hilo nalo ni boresho kubwa sana ambalo TANESCO linawaletea wateja.
Kituo hiki cha Luguruni kiko maeneo ya Mloganzila ambako tunaamini kitasaidia sana wateja wetu wa Kibaha, kwa sababu tumekuwa tukitumia umeme kutoka Mlandizi ambako kuna kituo chetu kikubwa, lakini hiki kituo kitasaidia sana kwa sababu kimekaa katika eneo ambalo lina umbali mfupi kutokea maili moja na kuja hapa Luguruni. Kwa hiyo wale wateja wetu wote wa maili moja, wateja wa Picha Ndege, kwa Matias, Pangani, Lulanzi hadi Kongowe, tutawahamishia katika kituo hiki. Na uhamisho huo au kuhamisha wateja hao tunategemea kuifanya mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tunaamini wateja wataanza kuona mabadiliko ya umeme kuwa mzuri, na hasa wawekezaji wetu ambao wana viwanda. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wenye viwanda waweze kuwekeza mkoa wetu wa Pwani, kwa sababu umeme utaanza kuwa imara ndani ya siku hizi tatu.
Wa kituo hichi ulianza tarehe 1 Aprili mwaka 2021 ambao unajumuisha matransforma mawili yenye capacity ya MVA 90 kila moja, ambao ni sawa sawa na megawatt 76.5 kwa kila moja. Kwa hiyo hichi kituo matransforma mawili yana step down umeme kwenda kilovolt 33 ambao unakuwa uko suitable kwa ajili ya kutawanya kwenye distribution networks. Hapo hichi kituo kina matoleo 6 ya kilovolt 33 ambayo yanapeleka kwa wateja. Na matoleo hayo mawili yanaenda katika mkoa wa Pwani, ambao feeder moja itaenda katika eneo la viwanda TAMCO. Kwa hiyo itakuwa ni dedicated feeder kwa ajili ya viwanda. Na feeder ya pili itakuwa inaenda eneo la wateja wa kawaida maili moja. Pia feeder ya tatu upande huo wa Pwani itakuwa inaenda katika hospitali yetu ya Mloganzila, ya taifa ya Mloganzila. Kwa ajili ya umuhimu wa hiyo hospitali tumeona kuweka feeder special dedicated kwa ajili ya hicho kituo, kwa ajili ya hiyo hospitali, kuhakikisha upatikanaji wa umeme huko wa uhakika, na kwa sababu pia iko karibu. Kuna feeder tatu zilizobaki, hizo zitakuwa zinaenda katika maeneo ya Mkoa wa Dar es Salaam ambayo yataimarisha upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana kwamba kuweka interlink kwa ajili kwamba umeme ukikatika mfano unaolishwa kutoka sehemu nyingine utasaidiwa kutoka hapa. Kwa hiyo kutakuwa kumepunguza usumbufu kwa wateja kwa ule muda wa kukaa chini kwamba umeme hamna. Hata kama kuna hitilafu sehemu nyingine, kituo hichi kitakuwa kinapokea katika hizo feeder ambazo zinalisha kutoka Ubungo. Pia mradi huu ulikuwa una gharama shilingi bilioni 15.4 ambao unajumuisha kujenga kituo kizima hichi. Yes.